Enyi akina mama,
Enyi akina mama, kumbukeni Tabita, tafsiri yake ni Dorokasi. Wakati alipokufa watu walilia sana kwa ajili ya matendo yake. Enyi akina mama, kumbukeni Tabita, tafsiri yake ni Dorokasi. Wakati alipokufa watu walilia sana kwa ajili ya matendo yake. Wakati alipokufa huyo Dorokasi, watu walilia, waliumia sana.
Kwa ajili ya matendo yake, hatimaye wakamwita Petro.
Petro naye akasimama na kumwombea akafufuka. Enyi akina mama, kumbukeni Tabita, tafsiri yake ni Dorokasi. Wakati alipokufa watu walilia sana kwa ajili ya matendo yake. Enyi akina mama, kumbukeni Tabita, tafsiri yake ni Dorokasi. Wakati alipokufa watu walilia sana kwa ajili ya matendo yake.
Waimbaji, ninyi kabisa ni wainjilisti wa namba 1 kabisa.
Our choir, you guys are the evangelists first.
Waimbaji, ninyi mnatangaza injili iliyo kweli na inayoeleweka. Kwa maana wakati mnaimba tayari mnahubiri watu.
As you guys sing, you guys preach to people.
Mnahubiri watu kabisa.
You guys preach to people.
Watu wakiingia kanisani wanaimba na kucheza na wajue ambalo wanaliimba.
When people come in church and sing and dance, they know what they're doing.
Nafikiri inaweza hata kutosha na watu wanarudi nyumbani.
I think that's enough, and people will just go home.
Nilifuatilia kwa makini sana nyimbo ambayo watoto waliimba, ile nyimbo ya kwanza
When the kids sing the first song,
waliimba juu ya raha ya mbinguni.
they sing
Amen. Raha ya mbinguni.
happiness.
Wakasema ya kwamba maombi yao
They said that their prayers
ni kwamba wasikose hiyo raha ya mbinguni.
is that they shouldn't miss the happiness of heaven.
Hayo maneno yalinibariki sana.
Those words really,
Maombi yao ni kwamba wasikose hiyo raha ya mbinguni.
their prayers was that they shouldn't miss the happiness of heaven.
Na ndio kwa maana wanatumika kila siku hiyo kazi ya Mungu.
And that's why they're doing that every day, the work of God.
Ndio kwa maana wanakuja hapa kila Saturday
That's why they're coming here every Saturday
wakifanya repetition, mazoezi.
to do practice.
Ndio kwa maana wanakuja kwenye ibada kila siku.
That's why they come to Sunday every day.
Ndio kwa maana tunakuja kwenye maombi kila siku
That's why we come here every day
ili tumuombe Mungu atupatie hiyo neema ya kupata hiyo raha ya mbinguni.
to pray to God to give us the
Sababu inasemeka kwamba mbinguni kuna raha ya ajabu.
is that in heaven there's
Mbinguni kuna raha ya ajabu. Tena wakasema ya kwamba
and they also said that,
lakini pia
but also
ninaowapenda na waombea neema hiyo.
the people that I love, I pray Amen.
Amen. Ninaowapenda na waombea neema hiyo,
The people that I love, I place them to grace. I pray for them
wasikose kuona ile raha ya mbinguni.
to not miss the happiness of heaven.
Hayo maneno yamenibariki mno.
Those words really touched me.
Nilijiuliza mara ngapi sisi
I asked myself, how many times do we pray for others?
tunawaombea wengine? Ni wangapi wanakumbuka kuwaombea wengine?
Are there people that also remember to pray for others?
Watoto wetu mna upendo kabisa.
The kids really love you, man.
Amen. Na waombea wale ambao ninawapenda wasikose hiyo raha.
I pray for the people that I love, they shouldn't miss that happiness.
Mara moja wakati nilifikiria juu ya hii nyimbo,
As I thought about this song,
mawazo yangu yakaenda mara moja kwa makuhani wetu au wazee wetu wa kanisa, mapasta wetu,
my thoughts went to our pastors.
namna gani wanahimiza Wakristo
How are they doing the other Christians every day
every day, kila siku, juu ya kuacha dhambi,
to not do sin,
twende kwenye maombi,
to go pray,
upendo, tuache tabia mbaya kama vile waimbaji wengine wameimba sasa hivi.
to love, to stop with bad attitudes,
Yale mambo yote ambayo wachungaji wanafanya kwa ajili ya Wakristo
all the stuff that the pastors do to other Christians.
ni kwa sababu wanatupenda sisi, ili kwamba siku wataenda wakipata hiyo neema ya kwenda mbinguni,
It's because they love us. That the day that they get that grace to go to heaven,
twende pamoja nao.
that we should go all together.
Tusione kwamba wanatuuzi kila siku, oh tufanye hivi, oh hapana.
Let's not think that they're annoying us to do this.
Makuhani wetu wanatupenda sisi waamini, ili hiyo siku ya kwenda kule hiyo raha ya mbinguni
Our pastors love us. So that day that we all should have that happiness, we shouldn't miss it.
tusiikose na sisi, tukue pamoja nao.
We should be together with them.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wetu, Mungu awabariki sana.
Our choirs, may God bless you.
Ni muda wa shukrani.
It's time to thank God.
Inawezekana labda kuna mambo mawili matatu ambayo
There might be two things or more
Mungu amekushangaza nayo kwa wiki hii
that may God have surprised you in this week,
na unajisikia hauwezi kubakia kimya.
and you feel like you shouldn't just stay quiet.
Utakuwa umemkosea Mungu
You'll be,
kama ushuhudie makuu yake.
if you haven't have a testimony to,
Basi huu ni muda mzuri.
this is a good time to say something.
Kama upo, tunakupa dakika 2
If you're here, we give you 2 minutes
ili umwambie Mungu asante kwa yote ambayo ametenda kwako. Karibu.
to say thank you to God for everything that He has done for you. You may welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona hatuna, bali tumshukuru tu Mungu kwa mambo yote ambayo ametenda kwetu kwa wiki yote nzima.
I see that there's no one, but we thank God for all the things that He has done this week, for leading us safely,
Kwa ulinzi wake ameendelea kutulinda kila siku. Kwa mambo mengi ameendelea kutupigania.
for a lot of stuff that He has done for us.
Kila siku tunakutana na vita ambavyo hatuwezi tukavipigana sisi wenyewe,
Every day we come to wars that we couldn't do by ourselves,
bali neema ya Mungu yatosha kwetu.
but the grace of God is enough for us.
Tutahitaji timu ya Praise and Worship
We welcome the praise and worship team.
wajiandae sasa, ni muda wao, watuburudishe kabisa kwa mbwembwe za kusifu na kuabudu, na muda huo huo itakuwa ni muda wa kutoa matoleo yetu.
You guys should be ready. And that time will also be
Kama umekuja na sadaka cha kumi na shukurani pia, labda unaweza haukusimama lakini umetayarisha sadaka yako ya shukurani, ni muda mzuri pia.
offering. If you come with something that you want to give to God.
Basi.
Chezea Bwana, chezea Bwana. Hata kama hutacheza, piga makofi tu kwa utukufu wa Yesu. Amen. Silani Yesu, silani Yesu, silani Yesu, maishani mwangu. Silani Yesu, silani Yesu, silani Yesu, maishani mwangu. Silani Yesu, silani Yesu, silani Yesu, maishani mwangu.
Mungu anaweza yote kwako, anastahili Yesu. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza.
Peke yako wa kuogopwa Bwana Yesu, wewe ni mwenye upendo wa dhati ndani ya maisha yetu.
Majili yote yaonyeshwa kwako, heshima ni zako.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Jehova? Ulitujua kabla hatujazaliwa, ulijua siku ya leo kabla hatujazaliwa. Jehova, tunaliinua jina lako, tunalitukuza, maana peke yako ni Mungu. Hakuna maneno ambayo tunaweza sema leo wote kwa pamoja yakaeleweka kwa namna jinsi wewe ulivyo kweli kweli, Bwana. Oh, Yesu wetu, Ukitenda mambo wewe, jinsi gani
Haleluya. Amen. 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 Tunasema asante kwa timu ya sifa na maabudu.
We say thank you to the praise and worship team.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tumesikia uwepo wa Mungu ukishuka mahali hapa.
We feel the Holy Spirit in this church.
Mubarikiwe sana.
May God bless you.
Basi itakuwa ni muda mzuri wa kuombea matoleo
It's a good time to pray for the offering
na kuombea mhubiri wetu wa leo, ili tupate kujiandaa vizuri, tuandae roho zetu na masikio yetu ili tusikie Mungu ameandaa nini kwa siku ya leo.
and also for our preacher, so that we should be ready to listen to what the preacher will say.
Lakini kabla hatujafika hapo, ningeangalia kwenye mkutano, labda kuna mgeni ambaye ameingia na alikuta tumekaribisha wengine.
Before that, if there's any guests that came after we have welcomed the others,
Itakuwa ni muda mzuri tumkaribishe na yeye, kama iko anaweza kusimama,
it's a good time to welcome you if you're here.
na kama hakuna tunaendelea.
And if there's none, we should continue.
Nitamsihi mama mke wa mchungaji Zani
I please
atakuja hapa ili aombe matoleo na kuombea mhubiri wa siku ya leo. Karibu mama.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mshindi na kuinuka. Tazama tuko mbele zako mchana wa leo Baba, tukiinua mikono yetu juu tukisema Baba wastahili sifa na shukurani. Tazama Baba, tumekwenda huko na huku wiki mzima, lakini neema yako imekuwa juu yetu wiki yote mzima. Tena tumekuja kukutana na wapendwa Baba yetu, acha tuweze kurudisha sifa na shukurani kwako. Ndivyo hivyo Baba, tunakwenda kutia mhubiri mikononi mwako Baba, tayari umekwenda kumtambua kabla sisi hatujamtambua. Tumekwenda kumsimamisha mbele zako Baba, umuongoze, umupe nguvu ya kusimama, ya kunena maneno yako kwa ujasiri. Na sisi tutakaoipokea Mungu wetu yaweze kutubadilisha nia zetu, tuweze kuwa watu wa kukuelekea wewe siku zote za maisha yetu. Baba, tunaposikia maneno tuweze kugeuka na kuyaacha ya dunia, kwa maana ya dunia ndio inatupotesha, ya dunia inatutia mbali na upendo wako, ya dunia inatutoa katika njia zako. E Yesu, tunakukaribisha mchana wa leo, onekana kwa mkutano mzima Baba yetu, umusimamishe maneno yako yaikae ndani yetu, yajengwe ndani yetu Baba yetu, yasitoke kamwe. Tuzidi kuicheua kama vile mbuzi anavyocheua majani. Vile vile tena tukisogeza sadaka mikononi mwako, bariki waliotoa Baba yetu, unakwenda kuwatambua. Umejua kila mmoja aliyenyoosha mkono wake mchana wa leo ili aweze kukutolea Baba yetu kwa kile ambacho amekwenda kukipata kwa wiki mzima. Na kazi itakayotenda sadaka hii tunakwenda kuibariki Baba yetu. Wewe uendelee kuinua kazi ya mikono yetu, endelee kubariki kile kitu tunakwenda kukifanya katika makazi yetu, katika vyote tunachokigusa ndani ya nyumba, tunaomba kibarikiwe na wewe Baba, kwa maana sadaka hii Mungu wetu unajua itakwenda kutenda kazi gani katika jengo hili. Wewe unakwenda kujua kazi gani tunayo Baba yetu katika jengo hili. Baba, tunakwenda kuacha yote mikononi mwako, tukiomba na kuamini ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Sasa itakuwa ni muda mzuri ambao ni muda wa kula chakula.
It's time for us to eat the Word of God.
Ninaamini kwamba tuna njaa na ni muda mzuri wa kula.
I believe that we're hungry and it's time to hear the Word of God.
Nitakapomkaribisha mnenaji,
As I welcome the preacher,
nitasihi mkutano tuoneshe hiyo furaha ya kuonesha kama tuna njaa na tunahitaji kitu kutoka kwake.
I please everybody to stand up and show that you're hungry to hear the Word of God.
Tumpokee kwa shangwe na vigelegele
We'll welcome him by saying amen.
ili na ajisikie kabisa kwa kweli watu hawa wanangoja kitu kutoka kwangu. Amen.
Amen.
Basi mchungaji, karibu sana na Mungu akuwezeshe kwa siku ya leo. Karibu sana. Tumpokee kwa shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Samueli, utawezana na mimi kweli?
Sijui.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Naona bado watu wanalala.
1, 2.
Kanisa tupo.
Church, are we here?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana, na furaha sana kuwaona tena mchana wa leo.
Thank you so much. To see you guys this morning.
Nafikiria kwamba wiki jana sikuwepo hapa,
As y'all saw, I wasn't here last week.
na kabla sijaendelea nilitaka kuzungumzia jambo ndogo fupi sana.
Before I go on, I want to speak on a
Na mshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kipekee siku ya leo,
I want to thank God for giving me this day.
ambayo ameona ni vema tuongee mawili matatu.
I saw that it was good to speak two or three words.
Maneno ya Mungu ni yale yale tu, lakini kama mwandishi alivyosema kwamba yanakuwa mapya kila siku.
The word of God is
Nilikuwa nimeshiriki sehemu,
I went to another service.
yawezekana umeniona pale, yawezekana ukaniona baadaye.
Maybe you saw me there. Maybe you saw me later.
Si kwamba nimeenda kama watu wengine,
It's not like I went like other people.
ni kwamba kanisa lilikuwa limealikwa pale
The church was invited
kwenye St. Luke Swahili,
at St. Luke Swahili.
na baraza likaona niwakilishe kanisa pale.
And the elders saw that it was for me to represent the church.
Kwa hiyo sikuenda kama mtu anaenda tu kwenye mambo mbalimbali.
I didn't go like an ordinary person.
Nimewakilisha baraza na wewe pia.
I represented the whole church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilitaka niweke hilo vizuri ili usifikirie kwamba bado niko Mkristo wa kutembea tembea ovyo.
I wanted to make this clear so you don't think otherwise.
Nimeenda kuwakilisha kanisa.
I went to represent the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mimi siku ya leo nataka nizungumze mambo fulani hapa.
I want to talk about certain things today.
Nafikiria kwamba huu ni mwezi wa 8 leo tariki 13.
I guess today is the 13th of August.
Na kanisa letu lilikuwa na mzigo mkubwa miaka iliyopita.
And our church had a big load on them in the past years.
Mzigo huu tumetembea nao kichwani muda mrefu sana.
And this load, we've walked with it for a long time.
Waombaji wameomba sana.
The people who pray have prayed a lot.
Wachungaji wamehangaika sana.
The pastors have wondered.
Lakini Mungu akatuneemia kupata hili jengo.
And God gave us the grace to have this building.
Mungu alijibu maombi yetu ya kutupatia hili jengo.
God answered our prayers by giving us this building.
Kama nimesema leo ni mwezi wa 8, nafikiria wengi tunakumbuka siku ya kwanza sisi kuanza ibada hapa rasmi.
As I said, today is August. I know that a lot of us remember the first day we started here.
Kuna mtu anaweza kumbuka tumeshakuwa na miezi mingapi hapa?
Can anyone remember how long we've been here?
Nicholas anasema 2 months. Tuna miezi mingapi toka tuanze kushiriki hapa?
3 months.
3. Yamaanisha mwezi wa 5. Watu wanasahau, mwandishi tukumbushe.
Does it mean it's
Miezi 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Tunamiliki miezi 4.
It's been 4 months since we owned this church.
Ni muda mfupi sana.
It's very short time.
Ukiambatanisha na jinsi gani tumehangaika hangaika.
If you put the picture together of how we went around, we went around for so long, a lot of years.
Tulipohangaika tumekaa miezi mingi, miaka mingi. Lakini leo tunakuwa na nyumba yetu ya kibinafsi.
But today we have our own church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijui kama wewe unalionaje kama ninavyoliona.
I don't know if you see it the way I see it.
Na toka tuwepo hapa kuna mahubiri na mafundisho mengi yamepita sana.
And before we came here, there was a lot of preachings that took place.
Mafundisho yamekuwa mengi sana hapa.
A lot of teachings happened.
Na mimi leo nimebahatika kwa mara yangu ya kwanza kabisa.
And I've been given the chance for the first time in all these 4 months.
Kipindi cha miezi 4 hiyo. Siku ya leo na mimi nimebahatika na mimi nimesimama.
And today I've been given the opportunity to speak.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na tukiangalia mafundisho mbalimbali kwa haraka yaliyopita,
And if we look at the past preachings,
mafundisho mengi yamegusa sana kuhusu matoleo.
a lot of preachings talked about offerings.
Nakumbuka mtumishi Jackson alifundisha wiki 3 juu ya matoleo.
I remember Pastor Jackson preached about offerings for 3 weeks.
Nakumbuka siku nyingine mchungaji kiongozi akafundisha kwa ajili ya kumtolea Mungu.
And I remember the Reverend Pastor preached about offerings.
Nakumbuka siku nyingine mwalimu wetu alifundisha kwa ajili ya kuzunguka zunguka.
And I remember our teacher taught us about going about.
Wiki nyingine sikuwepo, lakini nilisikia mwalimu Pascal alifundisha kwa ajili ya hekalu la Bwana.
And last week I wasn't there, but I heard that our teacher Pascal preached about the Church of God.
Akasema kwa ajili ya hii nyumba sio ya mtu, ni ya Mungu.
I heard that he said about this church is not anybody's but God's.
Na baada ya hapo mama yetu akatufundisha kwa ajili ya upendo.
And our mother preached to us about love.
Na wiki 3 zimepita, mchungaji amefundisha kwa ajili ya kumaliza mwendo salama.
And the pastor preached 3 weeks ago about finishing the journey well.
Lakini ukiangalia kwenye mafundisho yote haya,
But if you look very well with all the preachings,
mafundisho ambayo ni mzigo kwetu
the preachings that are a burden to us is offering, offering, offering.
ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa. Na tukiongea kwa ajili ya kutoa tunaona mfuko wa watu.
If we talk about offering, we look at people's pockets.
Na mimi sitaki kuendelea na mambo tofauti sana.
And I really do not want to talk about anything else today.
Nataka tena turudi kwenye roundabout.
I want us to make a roundabout.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka turudi tena kwenye mambo ya kumtolea Bwana.
I want us to talk about offering to God.
Lakini tukizungumzia kwa ajili ya kumtolea Mungu,
But when we talk about offering to God, I will be very different.
mimi nitakuwa tofauti sana. Neno ambalo natamani siku ya leo nilizungumzie,
The word that I want us to talk about today,
na ningetamani sana kwa moyo wako wa ndani
and I really want you to think about it within yourself.
ujaribu kuongea na Roho Mtakatifu.
Speak to the Holy Spirit about it.
Jaribu kuchunguza nafsi yako ya ndani sana,
And check on yourself within yourself.
sababu mambo ambayo Mungu ameyaleta kwangu mchana wa leo
Because the word that God has brought to me today,
ni mambo ambayo yanagusa sana maisha yetu ya kila siku.
it's a word that goes together with our daily lives.
Ni mambo ambayo ukiyazungumzia yanavunja hata familia.
It's words that if you talk about them, they can even break families.
Ni mambo ambayo ndoa nyingi zimevunjika kwa ajili ya mambo haya.
It's words that have broken a lot of marriages.
Maamuzi ya pesa.
Decisions about money.
Maamuzi ya pesa.
Decisions about money.
Tunajua wote kwamba hata kama imeandikwa kwenye Biblia pesa ndio zimemuuza Yesu.
You all know that in the Bible it is written that Jesus was sold because of money.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo nitaomba kama gisi na mimi nilitamani Mungu anifundishe somo hili,
And I will ask as I ask God to teach me about this word.
na wewe akusaidie unielewe asubuhi ya leo.
May He help you today.
Basi fungua Biblia yako katika kitabu cha Nehemia.
Open your Bible in the book of Nehemiah in the Old Testament.
Ni Agano la Kale. Nehemia sura ya 4
Nehemiah chapter 4,
mstari wa kwanza
verse 1
hadi 23.
through verse 23.
Nitasoma chapter mzima.
We will read the whole chapter.
Nasubiri ufike pale ili twende pole pole.
I want you all to get to the verse.
Nehemia sura ya 4
Nehemiah chapter 4,
verse ya kwanza hadi 23.
verse 1 through 24.
Nasoma.
I read.
Lakini ikawa Sanabalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yatateketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uamsho, wala usiusitiri uovu wao, wala usifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele yao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu cha kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanabalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kwamba kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapiga. Wakasema, Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimezoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona, hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuichekeza kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10 kutoka kila mahali mtakaporejea watawashambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini na pa nafasi ilipokuwa nyuma ya ukuta, mahali palikuwa wazi kwa kadiri ya jamaa zao, nikaweka wenye panga zao na mikuki yao na pande zao. Nikatazama nikaondoka, nikamwambia wakuu wa mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu, mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari ya kuwa Mungu amelibadilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darihi, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wote waliujenga ukuta, na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na mkono mwingine wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake, kila mtu alikuwa na upanga wake amefungwa ubavuni mwake. Ndivyo walivyojenga, na yeye alipiga baragumu wakiwa karibu na mimi. Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkajutie, Mungu wetu atatupigania. Hivyo Tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao walishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Kadhalika watu wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu katika usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijui kama umesikia haya maneno hapa.
I do not know if you heard these words.
Kitabu hichi ni cha Nehemia.
The book that I just read is the book of Nehemiah.
Mwandishi wa kitabu hichi ni Ezra.
And the author of this book was Ezra.
Ezra alikuwa Myahudi
Ezra was a Jew.
na alikuwa chini ya mfalme ambaye anaitwa Artashasta.
And he was under that king.
Wakati walikuwa wamishoni pale Babiloni, Babeli samahani,
When they were still in, when they were doing missionary stuff,
hawa walikuwa ni Wayahudi.
they were Jews.
Na Biblia inasema kwamba kitabu cha Ezra na Nehemia kilikuwa kitabu kimoja.
And it is said that both the book of Ezra and Nehemiah were the same book, but because of different translations, they were separated.
Lakini baada ya tafsiri mbalimbali wakavigawa. Naomba somo ni ndefu kidogo, lakini tutaenda haraka haraka na mtafsiri tutajaribu kwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo wakagawa vile vitabu mara mbili.
They separated the book,
Kukawa kitabu cha Ezra na kitabu cha Nehemia.
the book of Ezra and Nehemiah.
Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Nehemia ni Ezra.
So the book, both have the same author.
Ezra alikuwa chini ya mfalme huyu.
He was under this king.
Na zamani kulikuwa tabia ya mji ukijengwa unazungushwa na ukuta.
And there was a structures in the olden days, when a city is built, there's a wall built around it.
Wayahudi makazi yao ilikuwa Yerusalemu mpaka leo.
The Jews lived in Jerusalem.
Na ndiyo maana utaona kuna vita kati ya Wayahudi na wale wa Palestina.
And that's why till today there's war between Jews and Palestinians, but it was for Jews.
Lakini kibiblia Yerusalemu ni mji wa Wayahudi. Sasa wa Yerusalemu ilikuwa inazungukwa na ukuta.
Jerusalem was surrounded by a wall.
Na wakati walipokuwa wanapigana wakati wa ufalme wa Babeli,
When they were fighting during the reign of the Babel, the wall was torn down.
zile kuta zilivunjika, zikabomoka.
It was destroyed.
Na zile kuta ilikuwa agizo ya Mungu ambayo anawaambia wauzunguke mji kwa kuta za Yerusalemu.
It was an agreement with God to surround the city with the wall.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii ilikuwa miaka ya zamani ambayo ni miaka 445 na 443
It was way back between 445 before Christ.
kabla ya Yesu hata kuzaliwa. Na wasomi wa Biblia wanasema kwamba haya mambo yalifanyika muda wa miaka 12.
All this happened in between 12 years.
Kwa hiyo ujenzi wa kuta za Yerusalemu ulichukua miaka 12.
So the building took 12 years as well.
Na Ezra alipoanza kazi hii
And when Ezra started his job, he never finished it.
hakuimaliza kabisa.
He never finished it.
Basi Nehemia alikuwa mtu ambaye ana elimu ya kiulimwengu
Nehemiah was someone who had the knowledge of the world, and he was under this king.
na aliishi chini ya mfalme huyu, na kama Myahudi alipandishwa cheo sana.
And as a Jew, he was promoted to a different position.
Huu ni ufalme ambao ulikuwa ufalme wa Babeli, lakini wao walikuwa wanapigana na watu ambao ni ufalme wa Uajemi.
This was during the reign of the king of Babel with the other king.
Na wakati Nehemia naye alisimama na mfalme akamkubali,
When Nehemiah stood up and the king accepted him,
alitaka kuendeleza kazi ambayo Ezra aliiacha.
he wanted to finish the work that Ezra started.
Kwa hiyo utakwenda kuona kitabu kizima hichi cha Nehemia kinazungumzia sana maendeleo na magumu ya Wayahudi
You will see that the whole book of Nehemiah talks about the development of the Jews during the building of Jerusalem.
wakati wa ujenzi wa Yerusalemu. Yapi ambayo walipambana nayo kwa kujenga ukuta za Yerusalemu, magumu ambayo walikutanana nayo kwa kujenga hekalu za Yerusalemu.
What they went through, what they fought to finish Jerusalem. The hardship they went through when building Jerusalem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wakati wote waliposimama kuandaa maandalizi ya kujenga zile kuta,
When they stood up and wanted to finish the work that was started,
watu ambao walikuwa kando kando na Yerusalemu
the people who were around Jerusalem, they went to the king.
walimwendea mfalme, wakasema kwamba hawa watu wanataka Uadui,
They told the king that these people want to start enmity.
wanataka kuleta uasi.
They want to bring enmity between us.
Na mfalme aliposikia zile taarifa akana anawasimamisha.
When the king heard those news, he stopped them.
Lakini Nehemia hakusimamia hapo tu.
But Nehemiah didn't stop.
Ilifika wakati Nehemia akaenda mbele za mfalme mwenyewe, akamwomba mfalme ruhusa, akamwambia, natamani sasa niende kujenga Yerusalemu, natamani sasa nisimamishe zile kuta zilizobomoka.
It was a time when Nehemiah went to the king and asked the king for permission. I want to build Jerusalem. I want to finish the walls that were broken.
Na mfalme akamsikiliza sana Nehemia.
The king listened to Nehemiah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Leo ninataka kuzungumza kwa ajili ya nini ulicho nacho kwa kujenga hekalu la Bwana.
I want to talk about what do you have to build the church?
Nini ulicho nacho
What do you have
kwa kujenga hekalu la Bwana?
to build the altar of God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Nehemia alikwenda kumshawishi mfalme
Nehemiah convinced the king
ili aende kujenga kuta za Yerusalemu.
so he can build the Jerusalem.
Lakini tukisema kwamba nini ulicho nacho kwa kujenga hekalu ya Bwana,
But when we say, what do you have to build the altar of God?
lazima tuangalie kwanza neno fupi pale, kujenga.
Let's look at this short word, to build.
Tuangalie neno kujenga lina maana gani?
To build, what does it mean?
Neno kujenga linakuwa katika hali mbalimbali sana.
To build comes in many ways.
Na sisi kama kanisa lazima tutambue wakati tulio nao.
And us as a church, we want to know what it means to us.
Sisi kama wana wa SPCC lazima tutambue kazi ambayo tuko nayo.
Us as SPCC members, we need to look at it as what it means to us.
Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye mazishi, mfalme kiongozi akasoma katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3.
I remember one time we were at the burial. The preacher read the book of Ecclesiastes,
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, ambapo alisema kwamba kila wakati una majira wake.
chapter 3, verse 1. It said, every time, every season, everything has its time.
Kwa hiyo kama kila wakati kuna majira yake,
If everything has its own time,
lazima kanisa tutambue wakati ambao tuko nao kuna dalili gani.
us as a church, we need to know what time are we in.
Sisi kama sisi tayari Mungu ametufanikisha kupata jengo hili.
Us, we have been successful in getting this building.
Dalili zipi ambazo lazima twende nazo kwa kukamilisha hili jengo?
So what should we do to finish what we've started?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help.
Kwa hiyo tukizungumzia kwa ajili ya kujenga kitu,
When we talk about building something,
tunaona hata Yesu alitoa mifano mbalimbali katika kujenga.
we see that Jesus gave many examples in the Bible.
Tukisoma maandiko katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24,
When we read the book of Matthew, verse 7, chapter 7, verse 24,
hata Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza.
even the book of Proverbs 14:1,
Mithali inatuambia kwamba mwanamke mwenye akili hujenga nini? Hujenga nyumba yake mwenyewe.
a wise woman will build their own family.
Kwa hiyo tunaona kujenga ni kitu ambacho kinahusiana hata kwenye mahusiano ya mwanadamu.
We can see that building even comes in forms of relationships.
Tukisema kwamba mwanamke mwenye akili anajenga nyumba yake mwenyewe,
When we say that a wise woman will build their own family,
lazima tuangalie huyu kujenga, mwanamke anajenga nyumba yake kiasi gani?
let's see how this woman will build their family.
Ataenda kuchota maji, anaweza kujenga nyumba?
Will they go and fetch water and start building?
Ataenda Home Depot kununua mabati?
Will they go to Home Depot and buy wood?
Hapana. Ni nini ambacho Sulemani alitaka kuzungumzia pale?
No. What did Solomon want to tell us here?
Ni akili yake, ufahamu wake, mwenendo wake, tabia yake, usemi wake, maadhimisho yake, mwenendo wake.
And he was talking about her knowledge, her behavior, her attitude, her words, her courage, her behavior.
Mwenendo wa mwanamke kama huyo atajenga nyumba yake vizuri, anayejua kuongea,
How will this woman build their family?
anayejali familia yake, asiyenenda katika shauri la wabaya.
Who knows how to talk, who knows how to care, who doesn't go in wrong ways.
Kwa hiyo tunaona mwanamke huyu anasimamishwa, anafananishwa na mtu ambaye anajenga.
This person is compared to someone who builds.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na watu wengine wanasema kwenye misemo kwamba elimu ni msingi wa nini?
There's a saying that education is the foundation of what?
Tunasema elimu ni msingi wa maisha.
We say that education is the foundation of life.
Na tukiangalia neno msingi yamaanisha tunaanza kujenga.
And when we see the word foundation, it means we start building.
Kwa hiyo tukisema elimu ni msingi, elimu ni ujenzi, ni kwamba unapokuwa na elimu nzuri, si kwamba maisha yako
When we say that education is the foundation, education is building. It's when you have good education.
Be beautiful.
Lakini kinaweza kusababisha wewe kuwa na hali nzuri baadaye.
But it can build a foundation that you will have a good life.
Nataka kuzungumzia ya mambo ili uelewe tunaenda wapi.
I am talking about all this so you can understand where we're going.
Kumbuka tunasema kwamba nini ulicho nacho kwa kujenga hekalu la Bwana.
We are talking about what do you have to build the altar of God.
Biblia vile vile inatuambia katika Wakolosai,
The Bible tells us in the book of Colossians, in the first book of Corinthians, chapter 3, verse 10.
katika Wakorintho wa kwanza, samahani, sura ya 3 mstari wa 10. Nani awezaye kujenga nyumba asipokaa chini kwanza,
Who starts building without thinking about it, without calculating,
apige hesabu, ajue, je, ninacho kitaweza kumaliza?
without knowing what I have, will it be able to finish what I've started?
Tuko pamoja kanisa?
Are we together?
Biblia inatuambia kwamba kabla ya kufanya maandalizi ya ujenzi
The Bible says before starting, before building, we have to sit down and think.
lazima tukae chini tuangalie bajeti ambayo tunayo, tutaweza kumaliza ujenzi.
The stuff that we have will finish the building.
Hayo tutayaona huko mbele.
We will see about it as we go forward.
Kwa hiyo Biblia inatambua wazi kabisa kujenga.
But the Bible is very clear about building.
Kwa hiyo nini ulicho nacho kwa kujenga hekalu?
What do you have to build the altar of God?
Tutakwenda kuona mambo matatu.
We will see three things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jambo la kwanza ni ujenzi wa hekalu.
The first thing is the building, the construction of the altar.
Ujenzi wa hekalu.
Constructing the altar.
Sehemu ambayo tumesoma katika Nehemia,
The book that we just read in Nehemiah,
tumeona kwamba Wayahudi walikwenda kusimamisha kuta za Yerusalemu.
we can see that the Jews were able to finish the walls of Jerusalem, but there were walls that were already there,
Kuna kuta ambazo zilikuwa nzima na kuta ambazo zilikuwa tayari zimebomoka kabisa.
but there were also walls that were destroyed.
Ndugu zetu hawa wakasimama kujenga zile kuta.
These people decided to build the destroyed ones.
Wamezungumzia kuta, lakini mimi nasema hekalu.
What they're talking about the walls, but I'm talking about the altar.
Nataka kuzungumza kwa ajili ya hekalu.
I want to talk about the altar.
Na hekalu ambalo nazungumzia si hekalu la kiroho.
And what I'm talking about is not a spiritual altar.
Ni hekalu ambalo ni nyumba kama tulivyo ndani.
I'm talking about a building, like we are here today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni sehemu ya kuabudia, ni sehemu ya kumsifu Bwana, ni sehemu ya kwenda kumwinua Mungu.
It's a place where we worship. It's a place where we praise. A place where we exalt God.
Ndiyo sehemu ambayo nataka kuzungumzia, sio hekalu lako la ndani, sio roho yako.
It's the place where I'm talking about. It's not about your spiritual altar, not where you live.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Ujenzi wa hekalu,
The building of the altar.
ujenzi wa hekalu.
Building of the altar.
Tunapoangalia neno kujenga hekalu la Bwana,
When we read about building the altar,
wazee wetu walipotoka Kongo walijua jinsi gani walikuwa wanafanya hizi kazi.
people who came from Congo know how this happened.
Watu walikuwa wanatafuta uwanja,
People would look for land, look for money.
wanatafuta mali, wanafyatua tofali, wanakata miti, wanatafuta mafundi, wanatafuta plani ya jengo.
They will make bricks. They will make wood. They will look for people who will plan and construct.
Kwa hiyo utaona kwamba kujenga ni neno pana sana
So building is a very broad word,
na linatumika katika sehemu mbalimbali.
and it can be used in very different situations.
Kazi ya kujenga hekalu inahusisha watu wengi sana,
The work of building the church, it involves a lot of people.
na watu wote hawa wanakutanana ili kukamilisha jambo moja tu.
And all these people come together to finish one thing.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo kila watu wanakuwa na makundi makundi,
So there's different groups of people.
lakini ujenzi wa hekalu kama kawaida ni tofauti na sisi hapa.
But building a church is different with what we already have.
Sisi hatujatoa plani ya nyumba hii,
We didn't make a plan for this church.
hatukufyatua tofali, hatukununua kitu chochote, lakini kuna mambo ambayo tumeyapitia kwa sisi kujenga hekalu hili.
We didn't even make bricks. We did not buy anything. But there's a lot of things that we went through to be able to have a church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nina imani kwamba unaweza kuwa na swali kama nilivyojiuliza na mimi nilipopata somo hili.
You might have a question as I did.
Hawa watu walikuwa katika mji wa ugenini,
These people were in a foreign country.
wakarudi Yerusalemu kwenda kujenga zile kuta.
They went back to Jerusalem to build the wall.
Na mimi nilijiuliza wakati Mungu alinipatia somo hili, sasa Bwana, sisi tumenunua hekalu,
So I asked myself as God gave me this word. So God, we bought this church.
na kama wengi wanavyosema kwamba
Hapa sio kwetu.
And as a lot of people say here, we belong here.
Nehemia na Wayahudi walienda kwao,
Nehemiah and the Jews went back to Jerusalem.
wakaenda kumjengea Mungu ule ukuta wa Yerusalemu kwao, sababu Yerusalemu ilikuwa mji mtakatifu.
They went back to Jerusalem to build the walls because Jerusalem was a holy city.
Yerusalemu ilikuwa chaguzi la sehemu ya Bwana, na ndiyo maana Nehemia alirudi kwenye sehemu ile ili kwenda kuwakilisha ile sehemu ambayo ni mahali patakatifu.
This was the chosen city by God. And that is why Nehemiah went back to that city, so that he can complete what God wants him to do for the holy place.
Sasa nikajiuliza, na sisi huku tuko ugenini,
So I asked myself, so we are in a foreign country.
tutarudi Kongo kwenda kujenga hekalu?
Are we going to go back to Congo to build?
Tutarudi Burundi kujenga hekalu?
Are we going back to Burundi to build?
Tutarudi Zambia kujenga hekalu?
Are we going back to Zambia?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Yawezekana na wewe ukajiuliza swali
Maybe you might ask yourself as you read, as I asked myself and failed, but the word of God is very clear.
kama mimi nilijiuliza nikashindwa, lakini majibu yako katika neno. Bwana Yesu atusaidie sana.
There's answers. May God help us.
Ngoja tuende na mfano mfupi sana.
Let's go with a short example.
Nazoea kushota au mzee wangu sababu ndo namzoea, wengine wasinipige fimbo hapa.
I like to use him as an example because I'm very used to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nafikiria kwamba mzee wangu Jackson
My elder Jackson,
anauelewa wa Kongo kuliko mimi, si vile?
he understands Congo more than I do.
Mzee wetu Shendera anapenda Kongo kuliko mimi.
Maybe our brethren Shendera knows Congo more than I do.
Tuko pamoja kanisa.
Are we together?
Nataka nilete jambo hapa ili unielewe.
I want to bring this so you can understand it.
Sasa nimesema kwamba mzee Jackson anauelewa wa Kongo kuliko mimi.
I said that Pastor Jackson has more knowledge of Congo than I do.
Kwa nini nimeongea hilo?
Why do I say that?
Mimi nilitoka Kongo kama na miaka 10 na nafikiri.
I moved from Congo when I was 10.
Nicola, how old are you? 12. Simax, can you stand up? Ule ni mtoto wangu ana miaka 12.
This is my son, he's 12.
Kwa hiyo nilitoka Kongo niko chini ya yule.
I was younger than him when I moved from Congo.
Unafikiri najua Kongo kweli?
Do you think I know about Congo?
Hapana.
No, I do not know about it.
Siwezi kuijua. Lakini unafikiria mzee hajui Kongo?
Do you think he doesn't know about Congo?
Anajua.
He knows.
Hebu nigeuke tena mfano mwingine.
Let me bring another example.
Mary, ulizaliwa wapi? Huyu alizaliwa Tanzania.
She was born in Tanzania.
Lakini sanaitwa ni Mkongomani hata kama ameshabadilisha uraia.
But she's still Congolese, even though she was born in Tanzania.
Unafikiria anajua Kongo kunizidi? Kwamba ana ile hamu sana ya Kongo kama baba yake?
So do you think that she loves Congo more than her father does?
Hapana.
No.
Sijasema kwamba tuchukie nyumbani.
I'm not saying we should hate where we came from.
Lakini ninachotaka kukuzungumzia hapa, kama Nehemia alivyosema, alisema kwamba tunachokifanya ni kwa ajili ya watoto wenu, ni kwa ajili ya wake zenu, ni kwa ajili ya waume zenu.
But what I'm trying to tell you, like the way Nehemiah said, he said that what we do, it's because of your kids, it's because of your wives, it's because of your husband.
Kwa hiyo na sisi hekalu ambao tunalijenga hapa, si kwamba tutarudi Burundi kujenga hekalu, si kwamba tutaenda Kongo kujenga hekalu.
So the building that we're building, it's not that we're going back to Burundi. It's not that we're going to Congo or Malawi.
Tunalolijenga hapa ni kwa ajili ya watoto wetu ambao wao hawana tena nafasi Kongo, ambao wao hawatarudi tena Kongo, ambao wao hawajui tena Kongo.
We are building this for our kids. For those who don't have any spot in Congo. For those who will not go back to Congo. So for those who don't know anything about Congo, praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ili hekalu ni kwa ajili yao.
This building is for them.
Hizi kuta ni kwa ajili yao.
These walls are for them.
Hii sehemu ni kwa ajili yao.
This place is for them.
Jengo hili ni lao.
This building is theirs.
Jengo hili ni lao.
This whole situation is about them.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Kwa hiyo tunaona kwamba ujenzi wa hekalu unakuwa na programu nyingi.
So we can see that building an altar comes with a lot of stuff.
Katika lugha yangu ya Kibembe kuna misali inasema kwamba
In Kibembe it says,
ukikuta tembo inakufa,
when you find a dead elephant,
usiulize kichwa kiko wapi.
do not ask where the head is.
Wewe ulize mkia uko wapi, sababu nyama wanaanza kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye mkia.
Ask about the tail.
Na mimi nilipofika hapa nilikuta kuna program fulani hapa.
And when I came here, there was this program that was already started.
Kama nilivyosema kwamba kwa kujenga hekalu lazima kukuwe na tabaka mbalimbali.
So as I said, to build an altar, there should be many grades.
Na kamati hizo zote zimeundwa kwa kufanya jambo moja tu.
And the whole committee, all those committees are just for one thing.
Nilikuta kulikuwa taarifa za kusema kwamba
I found something that said
tufanye budget ya kununua kanisa.
we should have a budget to build a church.
Na watu wakapangwa kwenye matabaka.
And there were different committees.
Wewe utaleta hiki, hawa watachangia hivi, hawa watafanya hivi.
You will bring this. You will contribute with this. You will do this.
Na ukiangalia somo tulilolisoma, na hivyo ndivyo Wayahudi nao walipangwa.
And if you read the book that we read, it's the same way the Jews were.
Biblia inatuambia kwamba kuna wale walipangwa kwa kushota maji,
The Bible says there were people who would fetch water.
wengine walipangwa kuleta matope, wengine walipangwa kujenga, na wengine walikuwa wanasaidia wale mafundi.
There was people who would bring the dirt, the concrete. There's people who were the ones that were constructing, the ones that were helping the constructors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na nafikiri hata kanisani watu walipangwa hivyo, si ndivyo wazee?
And I think it was the same way when we wanted to Bible school.
Hata hapa watu walipangwa hivyo.
People were ordered that way.
Mchungaji hakupangwa sawasawa na malipo,
The pastor was not given the same work as Malipo.
mwinjilisti hakupangwa sawasawa na kina mama.
The evangelist was not given the same work as the women.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa na sehemu yake ya kujenga hekalu.
So everyone had their own thing to contribute.
Kila mtu alikuwa na kiwango chake.
Everybody had their own amount to contribute.
Kama ndugu zetu wale Wayahudi nao walikuwa na sehemu yao ya kujenga.
It's the same way the Jews had different things to do.
Ni kusimama ujenge sehemu yako.
It's
Simama ukamilishe sehemu yako.
stand and complete what you were ordered to do.
Hii kazi ya kujenga kuta za Yerusalemu isingalienea kama wale watu hawakushikamana pamoja.
The job to build the walls of Jerusalem would have not been complete if they would not do what they were ordered to do.
Isingalienea kama wale watu hawangesimama pamoja.
If they didn't stand to do what they were asked to do.
Kila mtu alisimama kwenye kazi yake.
Everybody stood to what they were asked to do.
Kila mtu alisimama sehemu alipopangwa.
Everybody stood where they were put.
Kila mtu alijitolea sawasawa na alivyoambiwa.
Everybody would contributed to what they asked them to contribute.
Na kuta za Yerusalemu zilisimama.
And the walls of Jerusalem stood.
Na mimi na wewe tukisimama kwenye sehemu zetu kama tulivyopangwa,
If you and I stand to what we were asked to do, the same way we were asked to do it,
kuta za hekalu hizi zitasimama.
the walls of this building will stand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jambo la pili liko kwenye versi ya kwanza.
The second thing is in the first verse.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, alighadhabika sana, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi.
When the king heard that we wanted to build the walls, he was very disappointed. And he mocked the Jews.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sanbalati wako ni nani?
Who is the king?
Nani anayekudhihaki kwa kujenga kazi ya Mungu?
Who is the king that mocked the Jews in your life?
Nani ambaye anasirika kwa wewe kufanya huduma?
Who is disappointed that you're working for God?
Nani ambaye anakucheka kwa wewe kujenga hekalu hili?
Who is mocking and laughing at you when you build the church?
Nani ambaye anaanza kuwa kisababishi
And who can be responsible
cha kukupiganisha kujenga hekalu hili?
to be against you as you build the church?
Tunaona Wayahudi waliposimama kumjengea Mungu ile minara,
We see when the Jews stood up to build this building,
Sanbalati alisirika sana.
this king called, he was so disappointed.
Vesi ile ya tatu inatuambia kwamba hata
The third verse says,
Tobia naye alisimama akasema, hawa watu wanajenga ile kitu, kitawezekana kweli?
Toby said that what they're trying to do, will it be possible?
Hata mbweha, mnajua mbweha, fox wanaitwa kwa Kiingereza, ingekuja na kubomoa ukuta huu,
Fox, even fox can come and destroy this wall.
maadui lazima watainuka.
Enemies will rise.
Maadui lazima watainuka.
It is a must for enemies to rise.
Tunaposimama kujenga hekalu la Mungu, lazima maadui watainuka.
When we stand to build the church of God, there should be enemies.
Kama Sanbalati alipochekelea Wayahudi, kama Tobia alipochekelea Wayahudi, maadui watainuka.
It's the same way that this king mocked the Jews. Even when Toby mocked the Jews, the enemies will rise.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Mimi mara nyingi sikuwa na akili sana ya masomo,
I was not very smart in school, but I do not forget words.
lakini waga sisahau maneno. Nakumbuka tulikuwa pale Test Creek.
When
Tulikuwa tumeshuka kwenye hotel.
we were at the hotel,
Mchungaji kiongozi akasimama siku moja
the Reverend Pastor said,
akasema kwamba kuna watu wanatuzungumzia,
he said that there's people who talk about us, there's people who laugh at us, that we have been chased.
kuna watu wanatucheka kwamba tumefukuzwa. Mnakumbuka ile siku akaongea hayo?
Do you remember? He said about it.
Mimi nilijiuliza maswali mengi sana.
I asked myself a lot of questions.
Kama mtu anachekelea watu ambao ni Wakristo
I thought about these people who are laughing at Christians, that they've been chased.
eti wamefukuzwa. Hatujakusanyika hapo kwa sherehe za kidunia.
We have not gathered for the worldly celebrations, but people celebrate.
Mtu anafurahia, mtu anafurahia kwamba watu wanafukuzwa kumwabudu Mungu
But people celebrate. That people celebrate when people are being chased from worshiping God.
ni jambo la huruma sana.
It is very sad.
Na watu kama hawa mzee ni kuwaombea tu.
And people like that, just pray for them.
Watu kama hao ni kuwaombea.
It's just praying for them.
Na tulipokuwa tena hapa,
And when we moved here,
nakumbuka wakati wa shukrani,
and I remembered when testimonies were being told to us,
dada yetu Noela mama Malipo naye akasema lile jambo
Malipo's mom said about this.
kwamba watu wametuchekelea sana, lakini Mungu ametuwezesha kupata sehemu hii.
People mocked us, but God has helped us to secure this place.
Sasa ukiona jambo limesemekana na watu zaidi ya wawili, yamaanisha lina ukweli ndani yake.
So if you see when things have been mentioned by two or more people, that there's some truth to the words.
Yawezekana mimi sikulisikia na wewe haukulisikia.
Maybe I never heard about this stuff, or maybe you didn't.
Unajua watu wanaenda kwa Babondo wanasema mambo mengi huko.
But people go to our communities and talk a lot of stuff.
Wengine wanaenda kuchinyabuguma wanasema vya kule kwao.
And people go to different communities to talk a lot of stuff.
Wengine wanaenda Kukimbikitikibwe wanasema vya kwao.
People go to in our communities and say a lot of stuff.
Bashingandae nao wanasema vya kwao.
Even the elders of those groups talk.
Hauwezi kuzuia mwanadamu kusema.
You will never stop people from talking.
Wataongea tu.
They will talk.
Lakini lazima tuwatambue.
But we have to notice them.
Lazima tuwatambue.
We have to notice them.
Biblia inatuambia katika Nehemia kwamba Nehemia alitambua waadui wao.
The Bible tells us in the book of Nehemiah, Nehemiah knew who were the enemies.
Na wale watu walisimama kupigana nao.
And these people rose and fought them.
Wale watu walisimama kupambana nao.
People wanted to fight with them.
Na ile verse ya 15 inasema hawakuacha kujenga hekalu.
The verse 15 verse says, they never stopped to build the walls.
Mkono mmoja walishika silaha na mkono mwingine waliendelea kujenga.
The one hand they held the weapon, and the other hand was building.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama watu wanasimama kusema, kama watu wanaendelea kutudhihaki, wewe pambana nao kwa maombi.
When people stand to talk, when people mock us, fight with them through prayers.
Endelea kuwaombea Mungu, na mkono mwingine endelea kujenga hekalu la Bwana.
Fight with them through prayers. Pray for them, and the other hand is building and contributing to the church.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Sasa Sanbalati hawezi kuwa tule mtu wa nje.
And that king that mocked the Jews was not only from outside.
Sanbalati anaweza kuwa hata hapa hapa kanisani.
It can be someone who is within us.
Hata hapa hapa kanisani wamo ndani.
Even people who are with us today can mock us.
Kuna watu hapa kanisani wanazungumzia mambo hata unashindwa kuelewa.
There's people who are inside the church who even talk stuff you don't understand.
Wataweza kweli kujenga?
Do they think they can complete or be successful?
Si unajua kujenga ambacho tunajenga hapa?
So you understand what I'm talking when I say about building.
Nataka natumia neno kujenga lakini mnanielewa.
I'm talking about building, but you understand what I'm talking about.
Ujenzi tulio nao tunauelewa. Ni malipo ya kila mwezi.
The construction that we have is the rent that is the mortgage that is due every month.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ni jambo la kusikitisha sana endapo kati ya kanisa kutakuwa na watu ambao wanakuwa na maswali kama haya.
It is a very sad situation if within the church there's people who are the same as the people who mock the Jews.
Je, watasimamisha hekalu?
Oh, will they finish this church?
Je, wataweza kulipa?
Will they be able to pay the mortgage?
Je, wataweza kujenga?
Will they be able to renovate?
Na kuamuru kwa jina la Yesu ushindwe.
I am ordering you in the name of Jesus, fail.
Ushindwe kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Kama ametupatia nguvu, tutasimama kujenga hekalu lake, hatutashindwa.
If He gave us the strength to stand and be able to build a church, we will not fail.
Kama Wayahudi walijenga mnara, na sisi tutaujenga.
Even the Jews were fought, but they would never stop from building.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutaujenga.
We will build.
Mungu ametupatia nguvu.
God has given us the strength.
Mungu ametupa nguvu.
God has given us the strength.
Na kama ametupa nguvu za kufanya kazi, lazima na sisi kwa kazi yake tutaifanya.
And if He has given us the strength to work, and us, we will be able to finish it.
Sanbalati anaweza kuwa hata mke wako ndani.
The people who mock us can be people who are within us.
Sanbalati anaweza kuwa hata mtoto wako ndani.
Can be your daughter, can be your son, your wife, your husband.
Lazima tumkemee.
We should rebuke them.
Lazima tumkemee.
We should rebuke them.
Mwambie wewe shetani toka.
Tell them the devil come out of you.
Hata Yesu alimkemea Petro, akamwambia wewe shetani toka.
Even Jesus rebuked Peter and told him, the devil leave.
Na kama ni mke wako, kama ni mume wako mkemee.
If it's your wife or your husband, rebuke them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yawezekana ukajiuliza maswali, sasa mke wangu atakuwa kipingamizi namna gani?
How you might ask yourself, how will my wife be against this?
Ngoja nikusaidie jambo fulani hapa.
Let me help you with this.
Unajua ni kwa nia nzuri sometimes kuzungumza kwa ajili ya kanisa.
It is very good when we talk about the church.
Jamani, nikienda sana mniambie, mimi sioni saa.
I can't see the watch, so I go.
Ni vizuri kwa muda fulani kuzungumzia juu ya kanisa.
It's very good sometimes we talk about the church.
Kama familia, kama mume na mke, kama marafiki, si kwa nia mbaya.
As a church, As wife and husband, and as friends. It's not for a bad reason.
Unapozungumzia kanisa nyumbani, yamaanisha ni kitu ambacho unatamani kukifanya.
When we talk about the church at home, it's you creating an environment to make it better.
Si vibaya na haijawa dhambi kabisa kama unajaribu kudiscuss kwa ajili ya kanisa,
It's not a sin to talk about the church at home. When you try to discuss about the church at home, there's no wrong in it.
hakuna ubaya, lakini kuna kuzungumzia kwa malengo mazuri
But there's talking about it in a good way, or discussions that destroy the church, or the discussion that will destroy.
au ni kwa ajili ya kuharibu au ni kwa ajili ya kuponda. Hakujawa ubaya.
It's not wrong to talk about the church.
Ngoja niseme jambo fulani hapa afu tuende kwa jambo la tatu.
Let me tell you one thing.
Tulikuwa siku moja tunaongea na mama mke wangu kwa ajili ya mambo haya tuko nayo hapa.
I was talking with my wife concerning the situation that we have.
Ilikuwa wiki ile ambayo mwalimu alisimama hapa, mwalimu Papa Nadia.
It was when Nadia's dad stood up.
Ukimwangalia alivyoongea, aliongea kwa uchungu sana.
When you look at how he talked, he was really desperate.
Ni kwamba moyo wake kulikuwa mkuki unatoa damu.
There was a arrow in his heart leaking.
Mimi nilimuelewa vizuri sana.
I understood him very well.
Akasimama kwa moyo wa huruma sana.
He was very desperate when he talked.
Akatamani ingekuwa heri mtu naye ajihisi kama alivyojihisi.
He wanted everybody to feel the same way that he felt.
Na mimi nikakaa nyumbani na mke wangu tunaongea.
When me and my wife were talking at home,
Nataka yawezekana na wewe hili likakusaidia.
maybe this might help you.
Mke wangu alitoa wazo ambalo nilifurahia sana.
My wife came up with a plan that I was happy with.
Akaniuliza, Baba Mary, sasa hivi tunaweza kufanya aje kwa ajili ya mambo ya kulipa kanisa?
My wife asked me, what do we do as we start to pay for the mortgage?
Nikamwambia kwa nini? Akasema hatuwezi kuplan kabisa kupanga kulipa hii.
Why? She said, can we plan to pay?
Asema kwa namna gani? Akasema tuangalie. Tukachukua mashine tukaanza piga hesabu.
I asked how, so we started to prepare.
Tukasema kama kanisa limetukatia 150
We said if the church gave us 150,
kwa miezi 12 ni dola 1800.
we thought about it and said it was 1,800 in a year.
Sasa akaniambia, wewe bwana ndio unajua mambo ya fedha humu ndani.
And she said, you are the one who's budget for the family.
Hakuna gisi tunaweza kufanya budget tutoe hii kwa mwaka mzima.
Don't you think that we should budget this and just pay for the whole year?
Yale ni mazungumzo tulikuwa nayo kwa ajili.
This is something we talked about and about the church.
Wazo nzuri tu ambalo litanifanya mimi nipumzike.
It was a good idea that will make me forget about it.
Wanapodai mwalimu Pascal, mimi namwangalia na macho,
When they talk about someone else who hasn't paid, I just look at them because I'm already done paying.
sababu mimi nimejivua. Wazo nzuri tu, si mazungumzo kwa ajili ya kanisa, si mazungumzo ya kujenga, si mbaya.
It's a good decision. It's good discussion about the church. It's discussion that builds the church.
Sasa na wewe ukikaa chini unapanga bajeti yako,
So when you go home and talk about the budget at home,
hata kama sijaliwakilisha kwa mzee wangu pale,
even if I haven't talked about it with my elder,
kuna siku nilimtafuta nipatie zele yake nikamkosa.
there was a day I asked him to give me his Zelle.
Nilitaka nimtoe njiani kabisa.
I really wanted to waste that.
Na watu wengi kuna jambo tunakosea.
A lot of people will make mistakes.
Mara nyingi tunafikiria kwamba wanaojitolea wana pesa.
We think that people who contribute in the church have money.
Sio hivyo ndugu yangu, si kweli.
It is not the truth. It's not the truth.
Mambo ya kujitolea kwa kazi ya Mungu ni moyo wako tu,
Give offering or give contributing to the church is something that comes from your heart.
si kwamba una mali nyingi. Hapana.
It's not that you have a lot of money. No.
Tukiangaliana katikati yetu hapa, mishahara yetu inaanza dola 15, dola 17.
If we look at each other, most of us starting salary is 15 per hour, 17 hour,
Aliye na nyingi yawezekana, sijui kama ni mimi, labda nafika kwa 20, sijui.
maybe $20 per hour.
Lakini sisi wote namba yetu tunacheza 17, 15.
But all of us are being paid within the 15 to 20 range.
Sasa mimi nikitoa zangu si kwamba ninazo nyingi, lakini ni ile willingness ya kufanya jambo, ni utashi wa kujenga, ni ile utayari wa moyo tu, si kwamba kuna yule tajiri ndani ya mwingine hapa.
So when I contribute, doesn't mean I have a lot. It's the willingness to build. It's the readiness of your heart. There's nobody who is rich than the other.
Ni kweli sijui kila mtu mfuko wake, lakini tunajua kazi tunazozifanya.
Maybe you are, maybe you're not. But we all know the jobs that we do.
Mama zetu wanafanya housekeeping, wengine wako Yokohama, wengine wako Webasto.
We know that our moms do housekeeping. People who work at Yokohama, people work at Webasto.
Ni ile 16 tu.
It's still the same range.
Ndugu yangu, usivunjike moyo sana, lakini ingekuwa vema muombe Mungu kama Nehemia alivyojua, alitambua siri hii kwamba tutaweza
Do not be discouraged. It is better that you pray to God. It's the same way that Nehemiah was desperate and knew the secret Together.
Na kualika tushikamane pamoja.
I am inviting you to hold hands.
Na kualika tushikamane pamoja.
We should get together.
Neno letu la mwisho,
The last one.
nini ulicho nacho mkononi kwa kujenga hekalu?
What do you have in your hands to build the church?
Nini ulicho nacho kwenye mkono wako kwa kujenga hekalu la Bwana?
What do you have in your hands to build the altar of God?
Nitarudilia mstari wa 15 hadi 18.
I will repeat the same chapter, verse 15 to verse 18.
Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari ya kuwa Mungu amelithibitisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi yao, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na dari, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wote waliujenga ukuta, na wale waliokuwa na mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na mkono wake wa pili alishika silaha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mkononi mwako una nini?
What do you have in your hand?
Nini ulicho nacho ndani ya mikono yako?
What do you have in your hand?
Mkono wako unapeleka nini?
What does your hand carry?
Kuna jibu iko natoka pale.
There's an answer that comes.
Mkono wako unapeleka nini, Papa Shendera?
What do you have?
Kazi.
The job.
Mkono wako una nini?
What does your hand have?
Mkono wako unapeleka nini?
What does your hand carry?
Tungekuwa na sensa ya wafanyakazi hapa, tunawajua.
If we have a census of workers, we know.
Ndugu zetu hawa wanasema kwamba mkono mmoja ulikuwa unafanya kazi na mwingine unashika mkuki.
The Jew says that one hand used to work and the other would hold
Mkuki ndio silaha walikuwa nayo kupiganisha wale watu ambao walikuwa kuja kupigana nao, na huku wanajenga.
a spear. They holding a spear to attack the enemies, and the other hand would build.
Sijui, nilitafakari hii sehemu nikasema watu walikuwa wa aina gani?
I thought about this and imagined what kind of these people were.
Kwamba mtu anaweka tofali. Mimi niliwahi kujenga.
I built before.
Mtu anaweka tofali mkono mmoja na mkono mwingine ana mkuki, anapigana.
Building with one block on one hand, and the other hand holds a weapon.
Unaweza kuweza hivyo kweli hapo?
Can you really do that?
Mkono mmoja unajenga, mwingine unapigana vita.
One hand is being used to building, and the other one is holding a spear.
Ndio hao ndugu zetu waliofanya na walikamilisha hii kazi kila wakati, na Biblia inatuambia kwamba walishinda vile vita.
It's the same way they did it, and they were able to finish the job. And every time they were able to win the war.
Na mimi nakualika mchana wa leo, vita ulivyo navyo, mapigano uliyo nayo, yawezekana ni ndani ya nyumba yako, yawezekana ni akili yako mwenyewe, yawezekana yanatoka nje.
And I'm inviting you this afternoon, this war, the fight that you have, maybe it's in your house, maybe it's in your mind, maybe it's from the outside.
Pigana, simama upigane. Ni muda wa kupigana na akili yako, ni muda wa kupigana na ndugu yako, si kwa ajili ya kumuumiza, lakini ni kwa ajili ya kutekeleza hekalu la Bwana.
Stand up and fight. Stand up and fight against your mind. Fight against your family. It's not because you want to hurt them, but you want to build a church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Je, kazi yako itasimamisha hekalu?
Will your job be able to build the church?
Kazi unayoenda nayo kule UK itasimamisha hekalu?
Will the job that you have at UK be able to finish the job?
Kazi unayotumika pale Schneider itasimamisha hekalu?
Will the job that you do be able to help you build the church?
Kazi unayofanya pale Amazon itasimamisha hekalu?
Will the job you have at Amazon be able to help you build the church?
Sisi hatuna mikuki,
We don't have spears.
hatuna silaha, lakini kitakachosimamisha ile hekalu la Bwana
We don't have any weapon. But what will we make this church be able to stand?
ni kazi yangu na kazi yako, si kazi ya mtu mwingine.
It's my job and yours. It's not anybody else's job.
Tusitegemee kazi ya mtu mwingine kutoka nje.
Let's not hope for other people.
Ni kazi yangu na ya kwako ndio itafanya ile hekalu lisimame, kama Wayahudi walivyosimamisha kuta za Yerusalemu.
It's mine and yours. It's what will make this church to stand. The same way the Jews were able to stand the walls of Jerusalem.
Ni kwangu na kwako tusimamishe hekalu hilo.
It's to you and I to stand to make the church stand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Najua kwamba ni jambo gumu sana, na ninajua kwamba maisha tunayo hapa sote ni maisha sio rahisi,
I know it's very hard. And I know that we don't have an easy life.
na zaidi inapofikia wakati wa pesa
And when it comes always during about money,
ni jambo ambalo linaleta msongo wa mawazo.
it's something that gives you stress.
Ni mambo ambayo yanawafanya watu wengi wakae kimya.
It's stuff that causes people to stay quiet.
Ni mambo ambayo Tukiongea pesa kwa ajili ya kazi za Mungu, bili inatokea,
It's when we start talking about contributing to the church, bills come up.
lakini hiyo bili haitaisha
But the bill will never stop
hadi uelekee makaburini.
until you die.
Bili itakuwa pale pale,
The bills will stay.
unayotamani yatakuwa pale pale,
What you need will always be there.
kama unavyohitaji na mimi nahitaji,
It's the same way you need and I do.
kama mwingine anavyokuwa na tamaa ya kitu na mwingine ana tamaa vile vile.
It's the same way we all have our needs.
Lakini ingekuwa vyema sana ndugu yangu,
It would have been better, brethren,
uongee na moyo wako wa ndani
talk to yourself within about the work of God, about building the church of God.
kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana, kama wenzetu Wayahudi walivyosimama.
The same way the Jews were able to stand, and Tobiah was able to be shamed.
Na Tobia alipata aibu. Lazima tumuaibishe shetani kwa kazi hii.
We should be able to shame the devil.
Unaweza kuiona ni rahisi, lakini sio rahisi.
You might think it's easy, it's not.
Na shetani muda wowote hataki kazi ya Mungu isimame.
And the devil never wants the work of God to stand.
Analeta vipingamizi mbalimbali, kama watu waliochekelea Wayahudi wakisema kwamba mbweha angevunja yale madhabahu.
He brings a lot of obstacles. It's the same way the people were able to distract the Jews. They said that foxes will be able to destroy the walls.
Lakini lazima tukemee mwenendo huu, lazima tukemee hiyo hali, lazima tuikemee kwa jina la Yesu, ili tusimame, ili tuungane, tusimamishe hekalu la Bwana.
We should rebuke that. We should rebuke the laziness. We should rebuke it in the name of Jesus so we can stand, so we can come together and make the church stand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Matumaini yangu ni kwamba Roho wa Mungu atazungumza na wewe.
My expectations are the Holy Spirit will speak to you.
Mungu atanena na wewe siku ya leo.
God will speak to you today.
Kuanza leo, yawezekana ulikuwa na mawazo tofauti, lakini ningekualika umwachie Roho akufundishe kama alivyonifundisha mimi, akufundishe na wewe, kujua kwamba unachokifanya si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watoto wetu, ni kwa ajili ya wana wetu, ni kwa ajili ya watumishi wa kesho.
Starting today. Maybe you have different visions, but I'm asking you to let the Holy Spirit teach you. As He taught me, may He teach you as well. To know that what you're doing is not because of me, but it's because of our future, because of the future of our children. It's because of the leaders or the servants of God of tomorrow.
Na Mungu atakwenda kukubariki.
And God will bless you.
Mungu abariki katika jina la Yesu.
May God bless this word.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulete shukrani zetu kwa mchungaji kwa neno nzuri ambalo tumelishwa kwa asubuhi ya leo.
Let's thank the pastor for the word that he had taught us today.
Anatuuliza tuna nini mkononi kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana.
He's asking us what we have to build the church of God.
Hilo ni neno nzuri na lina uzito wake kabisa.
That's a good word, and it's heavy.
Inabidi kila mmoja wetu aendelee kulifanyia kazi.
That we should continue working
Sisi kama wale ambao tunamwamini Yesu Kristo
as us Christians that we believe in God,
tujue namna ya kumtumikia. Amen.
to know how to work for Him.
Sijui kama mtamuko tayari. Karibu sana kwa matangazo. Haleluya.
Amen.
Tusimame.
Please stand up.
Wazee, sijui kuna kwenda zaidi. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia.
Tena tunakusanyika tena mahali hapa kwa sababu wiki ilikuwa mrefu na mambo mengi yalipitikana, but by your grace, Father, tukapatikana tena mahali hapa katika mchana leo. Tunashukuru kwa uwepo wako, we thank you for your presence. Tunashukuru kwa neno lako, tunashukuru kwa kutulisha. Tunasema tena asante na shukrani. So baba yangu, tunataka tumalize, acha baba yangu kuwe nasi katika wiki yote, acha kuwe nasi baba yangu, tuepushe na pepo yote ya mwovu shetani, tuepushe na majali yote mbalimbali, magonjwa baba yangu. Acha baba yangu, let your grace be with us throughout the whole week in the name of Jesus Christ. Utuepushe na mpango yote ya mwovu shetani ambayo anatupangulia. Na acha tena tupatikane tena katika Sunday nyingine, na sifa na shukrani zitakurudia wewe. Acha baba yangu tusaidie, utufunike chini ya damu yako katika wiki yote hii, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini kwamba utakuwa nasi kuanzia leo, kuanzia Monday, Tuesday na wiki yote, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Amen. Basi twende na amani na tusalimiane. Tusalimiane.